Na yakijiri, ubabe wa uongozi wa Nairobi umeendelea kuvutia wanasiasa zaidi. Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi leo hii akitangaza rasmi azma yake ya kuwania ugavana wa kaunti ya Nairobi mwakani.
Naam, na katika hafla ya kutangaza azma yake hapa Nairobi, mbunge huyo wa Westlands amesema ana uwezo wa kuongoza Nairobi, akitaja usafiri bora wa jiji, nafasi bora za kazi na utumizi wa teknolojia kuwa ajenda kuu kwa uongozi wake.
Na Wanyonyi pia akisema ni wakati kwa wakazi wa Nairobi kupata kiongozi atakayewapa suluhu bora.
Wakati wa hafla hiyo, wanasiasa wa ODM waliohudhuria wamemtaja Wanyonyi kama kiongozi mwenye tajriba mwafaka kushikilia usukani wa jiji la Nairobi.
Na Wanyonyi akitarajiwa kuwa kwenye kinyang'anyiro na miongoni mwa wengine walioelezea azma akiwemo Seneta Johnson Sakaja na mbunge wa zamani wa Starehe Margaret Wanjiru.
Tunataka wamama wanajifungua na dignity. Tunataka walemavu wapate kazi katika serikali yako. Hiyo ndio serikali ambayo tutasonga mbele kama Wakenya wa Nairobi City County.
Siasa ni ushawishi. Hatulazimishi, hatushurutishi, hatutishi mtu yeyote. Kazi yako wewe ambayo umefanya kule Westlands, kama kuna mtu ambaye amefanya kazi bora zaidi kukushinda, na yeye aweke yake kwa meza.
We shall make Nairobi a smart city. Having served Nairobi County for a total of 15 years, I am well aware of what residents of Nairobi require and I will fix it.